Mtazamaji, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Hatimaye leo Julai 29 mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi CCM, baada ya mikakati ya muda mrefu, baada ya vikao mbalimbali vya kamati kuu na halmashauri kuu kufanyika, hatimaye wamekuja na majina ambayo yataenda kupigiwa kura za maoni na wajumbe kabla ya kuweza kuwapata mtu mmoja ambaye atakiwakilisha Chama cha Mapinduzi kama mbunge na kupigiwa kura na wananchi. Katibu wa Itikadi na Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla leo hii amekata mzizi wa fitina baada ya kuweza kuanika majina ya watu ambao wataenda kuingia katika mchakato wa kupigiwa kura za maoni na wajumbe wa CCM na hatimaye kupatikana jina moja ambalo litaenda kuiwakilisha CCM kwa wananchi. Mchakato huu ulianza masiku kadhaa ya nyuma, hatimaye umeweza kukamilika baada ya kamati kuu hapo jana kuweza kupitisha majina hayo, kamati hiyo ambayo iliongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika majina haya ambayo yameweza kutajwa na Amos Makalla, yapo ambayo yameweza kuibua hisia mseto, majina ambayo yanaonekana kuja na taswira nyingine ya ndani ya Chama cha Mapinduzi baada ya baadhi ya wabunge waliokaa takriban miaka 20 bungeni kuweza kuachwa na wengine kuweza kuendelea na safari. Hapa namzungumzia mmoja wao ni Luhaga Mpina, alikuwa mbunge wa Kisesa, amepigwa chini katika mchakato huu wa awali ambapo alihudumu takriban miaka 20 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio huyo tu, yupo gwiji na mkongwe wa siasa za Tanzania, namzungumzia Ole Sendeka, naye pia amepigwa chini katika mchakato huu wa awali. Si yeye Ole Sendeka, pia yupo Angeline Mabula, mama huyu ni mkongwe kweli kweli katika siasa za Tanzania, naye pia amepigwa chini. Lakini wapo wakongwe ambao wameweza kupeta katika mchakato huu, namzungumzia William Lukuvi kule Isimani, yeye jina lake limeweza kupitishwa. Wapo sura mpya ambazo kwa mara ya kwanza zimeweza kuonekana zikipitishwa katika mchakato wa awali ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wengi wao wakiwemo vijana. Namzungumzia afisa habari wa klabu ya Azam FC, yupo pale Hashimu Ibwe, lakini pia wapo vijana wengine mbalimbali ambao wameweza kupitishwa katika mchakato huu wa awali. Mbivu na mbichi zipo kwa wajumbe. Hawa ndio ambao watampitisha mmoja ambaye ataenda kusimama mbele ya wananchi na kuweza kujinadi na hatimaye kama atashinda kuweza kuwa mbunge wa jimbo husika. Mwananchi imeweza kuwachambua wabunge hawa wote ambao wameweza kupitishwa, watiania hawa wabunge wote ambao wameweza kupitishwa na kamati kuu, na kukuletea orodha ya nani ni nani na yupi ambaye ataenda kukutana na changamoto hipi.
Okay, let's go. Ladies and gentlemen, welcome back kwenye Mwana Click, sehemu ambayo unapata taarifa nyingi, sio tu za burudani, sio tu za kisiasa, sio tu za uchumi. Yaani ni variety za taarifa tofauti tofauti. Mimi naitwa Masud Kofi, Kofi Exudi kwa hisani ya wazazi. Sasa leo kwenye burudani tuko na story mobu. Mojawapo ni kuhusiana na majina ya baadhi ya wanatasnia ambao walijitokeza na kuonesha nia ya kutaka kugombea kwenye majimbo tofauti tofauti. Sasa majina yametoka leo na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla tayari ameshafanya hivyo, lakini pia tunaona kuna baadhi ya wasanii wanatasnia wamefanikiwa kupenya kwenye majina hayo hapo, na mmoja wao ni Baba Levo ambaye huyu ni mtangazaji lakini pia msanii wa Bongo Flava, lakini pia yupo Shilole na wasanii wengine kibao, yani wanatasnia wengine wengi. So kwa taarifa hiyo hapo ambayo tumekuandalia kwa undani kabisa kwenye peji zetu za Mwananchi, lakini pia Mwana Click. Sio hivyo tu, lakini pia tuko na taarifa nyingine ambayo inahusiana na masuala mazima ya tuzo za muziki Tanzania. Unajua kabisa kuanzia mwaka 2022 tulizipokea tena tuzo za muziki Tanzania ambapo zilianza kuitwa Tanzania Music Awards, ukitofautisha na zile za nyuma Kili Music Awards. Lakini kwa mwaka huu hapa tumeona imekuwa tofauti kwa sababu mpaka sasa hivi hatuoni chochote na Baraza la Sanaa haijasema chochote kuhusiana na tuzo hizo kwa mwaka 2025. So kumekuwa na doubt nyingi mtaani, watu wanataka kujua hizi tuzo zitafanyika kwa mwaka huu au ni aje ni aje. Sisi tukaona hakuna noma, kwa nini tusimcheki katibu mtendaji wa baraza hilo hapo la sanaa taifa BASATA ambaye ni Kedmon Mapana, na amefunguka kwa undani kuhusiana na ufanyikaji wa tuzo hizo hapo. So kwa undani wa taarifa hizo hapo, lakini pia nyingine nyingi unaweza ukatembelea Mwana Click, lakini pia nikusii utembelee website yetu ya www.mwananchi.co.tz. Humo utakutana na msululu wa taarifa nyingi zinazohusiana na mambo yote yanayoendelea duniani, sio tu burudani yani, au sio bana? Masud Kofiko Felix Sudi kwa hisani ya wazazi, Ali Mlanzi ameng'alisha kioo na ninaonekana vizuri.